Tulia wewe. Alafu mchezo wa kunikimbia kimbia huu wakati mimi nakudai uachane nao. Oh, wanifanya mimi boya, si ndio?
Sasa Aisha, mi itabidi nitoke niende nikatafute hata kama vidili vidogo vidogo pate pesa ya kumchukua sister tumpeleke hospitali. Na wewe baki na sister, usiende kucheza. In case kutakuwa na tatizo lolote tuwasiliane na hiyo simu. Sawa? Sister binti, miacha niende nikatafute ili nije kuchukue nikupeleke hospitali, sawa?
Sawa, lakini nakwambia uende, lakini usichelewe.
Ah, nitakuja tu sasa hivi sister, acha nikatafute tu, nikipata tu naja nikuchukue tuende hospitali, sawa?
Sawa.
Si poa sister. Mi naitwa Panka. Na shida kidogo bro, kuna sister ni mgonjwa, naomba kama kuna uwezekano nisaidie na 500 ili nipeleke hospitali kabisa tupate pesa ya chakula.
Sasa kiupande wangu mimi kwa kuna kazi hapa, sijui unaweza kufanya kazi gani pengine.
Mi kazi yote yenye utanipa nitafanya, ili mradi nipate tu hiyo pesa nipeleke sister hospitali.
Oh, unaweza kubeba simiti wewe?
Naweza. Naweza.
Sasa kuna jamaa atakuja, utamsaidia kubeba simiti.
Sasa.
Nitakupatia 500 at least itakusaidia.
Sawa, nitashukuru bro. Asante. Wewe baki na sister, usiende kucheza. In case kutakuwa na tatizo lolote tuwasiliane na hiyo simu. Sawa? Sister binti, miacha niende nikatafute ili nije kuchukue nikupeleke hospitali, sawa?
Sawa, lakini nakwambia uende, lakini usichelewe.
Lakini bro, si ilikuwa tumeahidiana kwamba nikimaliza kazi utanipa 500?
Yes, lakini haujafanya kazi yoyote. Si jamaa amebeba mwenyewe simiti.
Lakini ukumbuke nimebeba.
Sawa, umebeba, lakini nilikuwa nataka nikuone ukibeba wewe mwenyewe binafsi.
Lakini si nimekueleza kwamba sister anaumwa.
Hizo ni shida zako, mimi hazinihusu.
Tulia wewe. Alafu mchezo wa kunikimbia kimbia huu wakati mimi nakudai uachane nao. Oh, wanifanya mi boya, si ndio?
Bro, sister.
Lakini bro nini wewe sister kitu gani wewe?
Hiyo pesa ya sister ni
Oe. Sikia mwanangu, nakupatia masaa unimalizie jero langu na nitakutafuta. Oh, mwanangu mimi ni muuni. Mimi ni muuni, ukichukua changu lazima ulipe. Unanichukulia mimi ni boya nini wewe? Wewe. Hey.
Poa. Vipi bro?
Poa poa.
Naitwa Panka. Nilikuwa naomba nini ya kukoroga.
Ongea na
Vipi?
Poa.
Naitwa Panka. Nilikuwa naomba dili ya kukoroga at least na
Boss, kuna jamaa anahitaji barua tu kwa gari.
Yeah. Okay, sio msema unataka jamaa mmoja mkono ama wewe jamaa atatosha?
Lakini hata kama tunataka jamaa mmoja wa mkono sasa saa 6 mtu atalipwa vipi sasa?
Mwangalie pengine ana shida.
Anaweza fanya kazi gani?
Atakoroga tu, cheki.
Usi Fatuma tu mwili huo atafanya kazi gani? Wezenu wajiwe. Wezenu wajiwe. Hebu koroga hapo, changanya simiti tukuone.
Simwache abadilishe nguo basi.
Kuna nguo za huyo jamaa mwenyewe kuja leo ata replace nayo.
Waweza kweli wewe?
Niko sawa bro. Anaweza, hiyo haina shida.
Bwana hiyo ni huko basi.
Yeah.
Wewe bro uliwahi kukoroga siku moja? Oh, ndio maana nakuona. Ah, na hiyo kazi ni kali sana.
Nimewaambia mmeleta matatizo hapa. Ndugu yangu utakushika mbavu wewe, kazi zingine zina wenyewe. Nenda nyumbani ukalale huko. Bosi, Fatuma tu huyu. Unaingia kazini saa 6 alafu ataka kula tayari. Wewe kijana kuna matatizo. Mwamuelewa huyu?
Ah, huyu jamaa kawaida tu, bure kabisa huyo.
Lakini si ungeachana naye.
Chakula tumechanga hichi ndugu yangu wewe.
Nimekoroga.
Umefanya kazi gani? Wataka kula umefanya kazi gani?
Nimekoroga.
Hizo pozi sasa tufagilii bro. Fanya kazi, koroga simiti huko.
Naumwa na kichwa.
Sijali, utapona.
Eh.
Dawa.
Makubwa makubwa hapo. Kama makubwa makubwa hapo. Sasa jiwe kama hilo fundi ataweka wapi? Jiwe kama hilo fundi ataweka wapi? Achana nalo, rudisha hapo, rudisha hapo, rudisha hapo hilo jiwe, rudisha hapo hilo jiwe. Hili jiwe umekanyaga hapa hapo liache. Nani atalibeba hilo? Sasa jiwe. Mimi nimekwambia uwezi kazi, hizi kazi ziko na wenyewe. Kazi kama uwezi achana nayo. Acheki basi, chukua hiyo wheelbarrow, acheki. Peleka hivyo hivyo, peleka hivyo hivyo.
Binti.
Dada, dada,
Sister. Sister.
dada,
Binti.
umetuacha na nani? Dada, kaka hajui kupika sima.